Malango yangu
Funguka, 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 funguka kwa jina la Bwana.
Hautatikisika
Milele, amina, milele, amina. Watumainio Bwana Mlima Sayuni, hawatatikisika milele, amina.
ni kama
Malango yangu.
Au! Aha. Ehe. Sasa tutaona shuhuda chache
Now, we'll see few testimonies with the mighty works that God have done In people's houses.
kwa matendo makuu Mungu aliyotenda kwenye nyumba za watu. Haya yanayoshuhudiwa ni yale yanayotokea kwenye nyumba za watu Tunapoenda kutoka Kahama, anamshukuru Mungu baada ya maombi, mtoto aliyepooza mkono na miguu Na mguu.
The things which are testified are the things which are happening in people's houses. Her name is Eva George from Kahama. She's thanking God after prayers. The child who Paralyzed the leg and the hand
Ametembea kwa upako,
have walked with the anointing.
Ametembea kwa upako. Tuone ushuhuda huu.
Amen. Ameanza kwa kusema usiogope, amini tu. Kwa jina naitwa Eva George, natokea Kahama mkoani Shinyanga. Mtume, napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa alionitendea katika familia yangu. Mtoto wangu aligua homa ghafla, tukampeleka hali ya government pale Kahama. Tulipofika hapo aliongeza tatu za maji. Alipokuja kuzinduka akawa ameparalyze upande mmoja. Baada ya maombi tu, mtume.
Ndio huyu hapa.
Ndiyo mtume.
Baada ya wiki moja kofi. Kama huyu unampiga kweli kupooza. Ninatamka baraka juu ya huyu mtoto na ulinzi wa Mungu.
I declare blessing over this child And the protection of God.
Mtoto umeponywa na nimekubariki, utakuwa kimo na hekima,
Child, you are healed, and I've blessed you, grow in stature and wisdom, pleasing God and man.
kimpendeza Mungu na wanadamu, Nyota yako itang'aa.
Your star will shine.
Anaitwa Godian kwenye Komboa Familia, aliachilia maji ya amekufa, biashara kuuza baada ya upako, baada ya kufa
After breaking he found cat after but after the anointing, after the death of that cat,
ameuza 440,000.
400
Anamtukuza Mungu.
Tanzanians.
Lazima.
A ring to you is a must.
Inua mikono juu, sema pembe zimeanguka,
Raise your hands are fallen.
Nainua kichwa changu.
I am lifting up my head.
Endelea kushuhudia pale.
Amen. Ameanza kwa kusema arise. Kwa jina naitwa Godian Mahombwe wa Kagongwa, Kahama. Ilikuwa wiki ya kuvunja laana wakati wa Operation Komboa Familia. Nilimwaga maji ya upako mtume kila mahali kwenye eneo langu la biashara. Asubuhi naenda tena kwenye biashara yangu nikakuta huyo paka amekufa mtume.
Amekufa
Ndiyo mtume, amekufa kama unavyomuona hapo Kwenye biashara yake.
kwenye biashara. Aha.
Na wakati huo mtume, nilikuwa na changamoto ya mauzo dukani kwangu.
Aha.
Yaani nilikuwa nauza shilingi 30,000 tu.
Aha.
Lakini baada ya hapo mtume, siku hiyo nimeuza 440,000 mtume. Siku
Between a cat And his business.
Na biashara yake. Sasa kama vile binadamu wako wazuri
Like men, they were good
na wako wabaya.
those who are wicked.
Sasa kwa roho, hawa binadamu
Now, in the realm of the spirit, these humans,
wanyama wengine wanyama wazuri, na wengine
there are other animals, but
amevibadilisha kuwa kama wao,
they have turned them into being wicked like them
kuvituma.
And sent them.
Sasa mimi kama vile usivyoona watu wote ni wabaya,
Now I, as the way you don't see all people are evil, see all animals are there.
ona wanyama wote wapo, kama wapo wabaya wazuri, wewe usihangaike.
If they are good or bad, don't bother.
Wewe achilia upako tu.
Just release anointing.
Kama kuna kilichotumwa kitakutana aliye kitu.
If there's any send theirs, we send the anointing.
Wakimwaga tunamwaga, wakiachilia na sisi tunaachilia nguvu yetu.
If they pour, we pour. If they release, we release up through ours.
Tuone nani mshindi kati ya nuru na giza.
Let us see who will conquer between light and darkness.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana. Naomba watu wa mitandao mcheze na hiyo Mwamposa Live. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua. Wenye ukoma na neno lako walikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua. Wenye sijui, ila mimi ona heshima umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea oh, utukufu na heshima umenitendea wema. Wewe pokea ninachokiachilia. Amen, amen. Oh. Ah. Thank you, Jesus. Raba shaka raba raba. Tuone ushuhuda mwingine haraka.
That is one quick.
Anaitwa Mtalemwa.
His name is Mtalemwa Oswald from Kagera.
Mtalemwa Oswald kutoka Kagera. Anamshukuru Mungu baada ya upako ameweza kutoka kwenye nyumba ya udongo
He's thanking God after the anointing came out of the house of
na kujenga nyumba ya kisasa. Twende. Twende kwa haraka.
Amen. Ameanza kwa kusema arise. Kwa jina naitwa Mtalemwa Oswald kutoka Kagera, wilaya Kyerwa. Mimi mtume nilikuwa sikuamini hata kidogo.
Alikuwa haniamini hata kidogo.
Ndiyo, na anasema nilikuwa nafikiri watu wanaoshuhudia ulikuwa unawapanga. Lakini kumbe si kweli. Maana kipindi hicho nilikuwa sijaanza maombi. Nipo siku moja akaja mtu mmoja sahihi kwangu akaniambia, unaonaje nikupeleke Kawe kwa mtume? Anasema nilimwambia ndiyo, japo ilikuwa kwa shingo upande. Maana nilikuwa sina imani na wewe. Anasema ndipo tukaja, ilikuwa ni mwaka jana mwezi tika kupata kuwekewa mkono na mtume, lakini nilitoka hapo nikiwa na imani kubwa sana. Na kipindi hicho nilikuwa na biashara ambayo nika hapo nikaja nikaendeleza biashara ile ile, nikaanza kutumia maji na mafuta ya upako kwenye eneo nilokuwa nafanyia biashara. Ndipo nikaanza kufunguliwa ambavyo mwanzoni ila kwa sasa napata mpaka 150,000 na zaidi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Anasema mtume, katika maombi yangu niliandika ninunue pikipiki, ninunue mifugo, lakini pia nijenge.
Amenunua?
Namshukuru.
Pikipiki amenunua?
Amenunua pikipiki tayari.
Hiyo hapo.
Amepata, ndio mtume.
Subiri, imeandikwa kinga ya maisha Yangu ni Yesu. Mungu nisaidie nilee watoto wangu.
Ndiyo mtume.
Haya, alafu mifugo
Amepata na mifugo mtume.
Tuone. Aya.
Alikuwa hana kabisa.
Ameongezeka, amepungua huyu. Nawe pokea, pokea, pokea.
Amejenga nyumba ya kisasa, maana mwanzo alikuwa anakaa kwenye nyumba ya tope.
Ya tope. Kutoka hapo
Ndiyo mtume.
ameenda hapo kufu.
Amen.
Amemalizia kwa kusema mtume, nina kila sababu ya kushukuru Mungu akubariki sana.
Ndio alikuwa anaamini eh?
Ndiyo mtume.
Haya. Angebaki mpaka leo kwenye kajumba hako katope hapo. Ni neema tu ya Mungu akapata habari.
It's grace of God that he got information.
Acha kujichelewesha.
Stop delaying yourself.
Oh. Ayaya. Anaitwa John Josephat kutoka Singida.
John Joseph from Singida.
Anamshukuru Mungu.
He's thanking God.
Maombi ya kuvuka mipaka.
After the prayers of crossing he got a job very easy outside the country
Amepata kazi kirahisi sana nje ya nchi na project ya miezi 6.
And the project of 6 months.
Pia mke alikuwa amepitiza siku za kujifungua, ila pako salama.
And the wife overdue, but with the anointing she delivered the baby.
Kirahisi. Tuone, tuone, tuone.
Amen. Ameanza kwa kusema arise. Kwa jina naitwa Josephat kutoka Singida. Mungu amenitendea matendo makuu sana kupitia madhabahu hii. Nimeona ukuu wa Mungu. Nilikuwa sina kazi, ananyenyua passport yangu.
Ndio.
Mtume, kupitia maombi ya kuombea passport na kuvuka mipaka, nilipata kazi nje ya nchi. Nimepata project ya miezi 6 kutoka Julai na 6. Namshukuru Mungu kwa maombi yako mtumishi wa Mungu.
Ataenda tena nje. Hadi picha yake.
Huyu hapo mtume. Lakini pia anasema mke wangu alikuwa mjamzito kufikisha
Lete kwenye picha huyo wewe. Si ndio anaelezewa? Eh?
Kisha miezi 4 tukaenda kupima ultrasound, anasema cha upako na maji ya upako, tuliendelea kujiunganisha tena kwenye ultrasound, mtoto akaonekana amerudi kwenye mfuko wake Ndiyo mtume.
baada ya upako.
Na anasema tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu, tumepata mtoto huyu hapo.
Pleasing you, God and man.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Pray. People of regions, are you ready?
Anaitwa Jane kutoka Mbezi, Dar es Salaam.
Her name is Jean from Mbezi, Dar es Salaam.
Anamshukuru Mungu kupona tatizo la moyo.
She's thanking God for being healed of the problem of the heart.
Tatizo la moyo.
The heart challenge.
Tatizo la moyo.
The problem of the heart.
Kwa miaka 7.
For 7 years.
Baada ya kula keki ya upako.
Easily.
Kirahisi sana.
Very easily.
Tuone shuhuda hizo.
Amen. Ameanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa kichwa uliohatarisha maisha yangu kwa miaka 7. Lakini pia nilikuwa moyo kwa muda wote huo. Ndiyo mtume. Povu baada ya kula keki ya upako nikiwa nyumbani.
Endelea.
Povu lililochanganyika na damu. Toka hapo mtume ni biashara kirahisi sana, biashara ya duka.
Makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ah. Nani mtenda miujiza? Tusimame.
Let us stand.
Natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe. Uniongoze, uniongoze, unisaidie, kutembea nawe. Ama uniongoze, uniongoze, nisaidie, nisaidie. Inua mikono juu pale ulipo nyumbani. Tunaomba kwa ajili ya maombi 12.
Mwambie Mungu, naombea maombi 12.
Tell God, I pray for 12 prayers.
Ombea na wengine walioandika.
Pray for others who wrote the prayer.
Kama unayo, inua karatasi.
If you have it, lift up the paper.
Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
asante kwa ajili ya neema yako na wokovu.
thank you for your grace and salvation.
Asante kwa ajili ya maombi 12.
Thank you for 12 prayers.
Asante kwa ajili ya familia yangu.
Thank you for my family.
Ninaombea maombi 12.
I pray for 12 prayers.
Naleta ombi la kwanza, naleta ombi la sita, la saba na la nane.
And the fifth, I bring the sixth prayer, the seventh and the eighth.
Naomba ombi la 10 na la 9.
I pray for the 10th prayer and the ninth prayer.
Naleta ombi la 11 na ombi la 12.
I bring the 11th prayer and the 12th prayer.
Tendee kila mmoja, mwinue kila mmoja katika jina la Yesu.
Answer everyone. Lift everyone. In the name of Jesus.
Paza sauti, ombea maombi 12.
Raise your voice and pray for 12 prayers.
Ombi la kwanza, kila aliyeandika ombi la kwanza, Bwana tunalileta mbele zako.
Pray.
Tunainua tena ombi la pili. Bwana
Pray.
ukamjibu kila moja. Tendee baba huyu, tendee na mama huyu Bwana, kwa jina la Yesu. Tunaleta ombi la tatu. Bwana kamtendee, tendee kila mmoja, tendee Bwana kila mmoja kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Rika pazando raba. Oh, rabashilebekata. Tunaleta ombi la nne Bwana.
Pray.
Maika rabo shekete rabo shirababa rika pazele beka rabo shirababa rika pazende rebekuta bakata rika pazele bekata.
Ombea maombi 12.
Ombi la tano, ombi la sita, maika raba rika pazele bekata rika mazende rebekuta. Kamjibu Bwana kila moja, kamtendee kila moja. Maika raba shekete rabo yakapazinda raba rika pazele bekata. Ombi la nane, ombi la tisa, maika raba shelebe yadorama kutaraba yederebe karaboshira rika pazende kuta. Ombi la 10 e Bwana tunalileta mbele zako, kila aliyeandika ombi la 10 karaba shelebe. Bwana mtendee, Bwana ukamjibu, Bwana ukamponye, Bwana ukamuinue. Maika raba shelebe, ukatokeze njia. Maika
Katika jina la Yesu. Inua mikono pale ulipo nyumbani. Sasa tunaenda kuvunja kongwa la laana kwenye familia.
Now I'm going to break the yoke of curse in the family.
Kila kongwa lililokalia, kila pembe iliyosimama kwenye familia yenu, mame kama kwenye familia.
Every yoke, every home, in Today you will cause the deliverance of Father, I for my family, people of my blood, my whole clan.
Naomba rehema yangu, watu wa damu yangu, ukoo wangu wote, ninaomba rehema pale tulipokosea wenyewe na kufungua milango ya laana.
I ask for mercy. Where we did wrong ourselves by opening the gates of curse.
Mungu tusamehe.
Oh God, forgive us.
Tunaomba rehema, tunaomba utakaso.
I ask for mercy. We ask for mercy for your family.
Tunaomba rehema kwa ajili ya familia. Tunaomba rehema kwa ajili ya familia. Maika rabo shelebe karabo karabo shirababa yandorama kutarebo.
Juu ya maisha yangu. Rehema. Baba, unirehemu, rehemu maisha yetu.
Kila mmoja ombea familia,
Tunaomba Bwana rehema kwa ajili ya familia, kama mahali palipobomoka kwenye familia yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya baba, kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya watoto, kwa ajili yangu mwenyewe, yale ambayo nilivuka mipaka.
ombea familia yenu. Omba, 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 omba rehema, omba rehema, omba rehema.
For mercy.
Ninaomba rehema. Rika rabo shelebe rika pazando raba yandorama kutaraba yenderebe karaboshira rika pazenderebe kuta yandaraba kutaraba kuta rika pazenderebe kuta yandarama kutaraba kuta yekepezelebe kata yandorama kutaraba kuta yandarama kutaraba kuta yenderebe karabashirabo yandaraba kutaraba kuta yenderebe karabashida rika paparabakata.
Jina la Yesu. Baba, nakuabudu wewe. Baba, nakutukuza wewe. Baba, naomba rehema, naomba rehema Bwana, rehema zako e Bwana juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, uturehemu Bwana, katika jina la Yesu tunakataa laana zote Baba.
Say, Father,
Asante kwa rehema zako,
Asante kwa rehema zako,
thank you for your mercy.
asante kwa huruma zako,
Thank you for your
asante kwa huruma zako,
asante kwa kutusamehe.
compassion.
Asante kwa
Thank you for forgiving
Inua mikono,
kutusamehe.
us.
sema, ninaomba
Raise and say, I pray
Ninaomba
damu ya Yesu ya ukombozi.
damu ya Yesu ya ukombozi,
for the blood of Jesus of redemption.
Ninaita damu ya nira za laana.
Every yoke of witchcraft, the yokes of curse.
Anza kuomba damu ya Yesu, ita upako wa Roho Mtakatifu.
Start praying and asking for the blood of Jesus. Call on the anointing of the Holy Spirit.
kuliko ya Habili.
Lekarabababobu, Ukarabakayandeke, Lindarabakanturubu.
Ninaita Roho Mtakatifu kwenye familia yangu ili kuvunja kila nira, kuharibu kila mzigo, kuharibu kila kamba, kuharibu kila nira, kuharibu kila kongwa kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila laana, tunavunja damu ya Yesu Kristo juu ya familia yangu, kuharibu kila laana, kuharibu kila kongwa katika jina la Yesu.
Kila kongwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, naharibu kila kongwa, naharibu kila nira, naharibu kila mkatale kwa jina la Yesu.
Ukarabasiki lindarabakayabu libabababobu likarabasiki kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu mpango wa giza.
Kila kamba za uovu kwenye familia yangu ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, naharibu kila kongwa, naharibu kila nira kwa jina la Yesu.
Ukarabasiki kila kongwa, kila nira, ukarababobu
Mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuvunja kila nira,
Pray, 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 pray.
libababobobo
Oh, kwa Roho Mtakatifu.
uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu,
Pray and ask for the anointing of the Holy Spirit.
Damu ya Yesu.
mafuta ya Roho Mtakatifu,
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
rapa shatarapa, ile damu
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
yako Yesu inayonena mema
Blood of Jesus.
Damu,
yangu
Damu ya Yesu.
anointing of the Holy Spirit.
ikanene mema kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Upako wa Roho Mtakatifu.
Ile damu ya Yesu inenayo mema kuliko ya Habili ikanene mema mboa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu. Ukarabasukurubu likarabababu yandorobosiki lindarabababababu lindorobokosiki.
Ninatangaza ukombozi wa familia yangu kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi na kila laana za magonjwa, za umaskini kwa jina la Yesu, za mafarakano kwa jina la Yesu.
Ropo shakata baba. Rababosha rabaraba. Rababosha rabarabaraba.
Yako ya thamani
Maikarapashata likamazenderebekata
Onda rabasai kababa.
likarabasiki ukarababababu lindarababababu lindorabababa lindorobo likarabobu urababababu lindarababababu yandorobokosaraba likarabababa.
likamazenderebekuta likapaparapakata. Ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema juu ya familia yangu, ikanene mema juu ya afya zao kwa jina la Yesu. Maikarapa rikamazenderepe yakapazindarapa rikapazenderepekuta rikapaparapa rikaparapakata rikapazenderepekuta yanarapakata rikamapapapapa
Kwa jina la Yesu, wewe ndiye Bwana, kwa damu ya Yesu. Ukarababababu libababababu lindorobo liabukaraba.
Katika jina la Yesu.
rikapaparapa.
Amen.
Inua mikono juu. Sema asante Yesu
Say thank you, Jesus, for your anointing.
kwa upako wako. Inua karatasi yako maombi na mafuta yako.
Lift up your paper prayers and anointing.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya.
Father, I thank you for the prayer.
Na nimetendeka.
I believe it's done.
Nakushukuru nira za kwenye familia, kila madhabahu zisambaratike,
To be used to destroy every yoke. The yokes in the families. Every altar may they be scattered.
kila pembe ianguke iliyokuwa inatawanya familia.
Every horn may it fall. Whichever that was scattered the family.
Nira ya familia ikaanguke, mizigo ikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo.
The yoke of the family may it fall. Burdens may they be removed. In the name of Jesus Christ.
Mafuta, pokea upako in Jesus name.
Oh, receive anointing. Kwa jina la Yesu.
Chukua mafuta paka, kama una mafuta chukua hata maji. Nira kwenye familia, nira ya kaa, haribika, haribika, haribika,
I destroy the yoke. Be broken. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed.
Jina la Yesu ninaharibu kila nira kwenye ufahamu kwa jina la Yesu. Kila nira kwa jina la Yesu ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, ninaharibu sasa kwenye ukoo wetu kwa jina la Yesu.
Ukarababu, kila nira zote, kila nira za magonjwa, kila nira zote nazivunja kwa jina la Yesu.
Kila nira, kila kongwa kwa jina la Yesu linaharibika sasa, linaharibika sasa kwa jina la Yesu.
Kila kongwa la utumwa kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kila nira navunja karabasiki, nira zote
Kila nira za ushirikina kwa jina la Yesu
break it.
nira zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
zinavunjika kwa jina la Yesu, zinavunjika, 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 zinavunjika kwa jina la Yesu.
Kila nira zimevunjwa kwa damu ya Yesu. Kila nira tunaziangusha chini kwa jina la Yesu Kristo.
Rika pazandorapa, rika parapa, haribika sasa kwa jina la Yesu.
Nira za uchawi, ushirikina, magonjwa tunavunja kwa Yesu Kristo.
Haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
Kila laana.
Katika jina, kuponya kila familia, ponya kila nyumba, kila vitu vya giza visambaratike, kila uganga usambaratike, kila uchawi usambaratike, kila vifungo visambaratike, kila uchawi kwenye familia usambaratike, kila pembe ianguke ya giza tunaifukuza na kuiharibu.
The anointing water to heal every family, heal every house. All things of darkness may they be scattered. Every witchcraft may it be scattered. Every sorcery may they be scattered. Every bondage may they be scattered. Every witchcraft in the family may it be scattered. Every horn of darkness may it fall. We chase it away and destroy it.
Kila pembe ya uovu, pembe ilikuwa inatawanya familia, pembe ilikuwa inatawanya uchumi wao, isambaratike saa hii.
Every horn of evil, every horn that scatters family, every horn that was scattered in the economy, may it be scattered now.
Maji, pokea upako in Jesus name.
Water, receive anointing. Kwa jina la Yesu.
Chukua maji, achilia kwenye nyumba yako pale ulipo nyumbani, achilia.
Take the water. Release in your house where you are at home.
Naomba watu wanitazame moja kwa moja. Achilia upako, achilia upako kwenye nyumba yako.
Release anointing.
Fanya vile unavyoamini. Achilia upako kila chumba, rusha upako kila chumba, achilia upako kwenye kila chumba,
Do as they release it at every room. Release the anointing in every room.
achilia upako kwenye kila chumba, kila kona, nje na ndani, rusha juu.
Release anointing in every room. Every corner. In and outside. Sprinkle.
Tangaza kila pembe anguka, kila pembe za kichawi anguka, kila pembe zinaanguka saa hii, kila pembe zinaanguka saa hii, kila pembe za uchawi zinaanguka, pembe za uganga zinaanguka.
Declare every horn fall. Every horns of witness. Every horns are falling now. Every horns are falling now. Every horns of witchcraft. The horns of witchcraft are falling now.
Tamka, Tamka.
Declare. Declare.
Tamka.
Declare.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, anza kushukuru Mungu.
Lift up your hands and begin to thank God.
Shukuru Mungu pale ulipo, nyumbani, kazini, popote ulipo, kwenye YouTube, Instagram, Facebook, popote pale ulipo, TikTok, popote pale ulipo.
Give thanks to God where you are, at home, at work, wherever you are, on YouTube, you're on Instagram, on Facebook, wherever you are, TikTok, wherever you are.
Shakara baba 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 baba. Katika jina la Yesu, pokea baraka, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokeeni uzima, pokea uponyaji tangu utosi mpaka unyayo, pokea kufunguliwa.
In the name of Jesus, receive blessing, receive healing, receive miracle, receive life, receive healing from the crown of the head to the sole of your feet. Receive deliverance.
Inueni mikono juu.
Raise up your hands.
Natamka nira zimeanguka.
I declare yokes are fallen.
Kila pembe ilikuwa inapigana familia yenu imeanguka in Jesus name.
Every horn was fighting your family, it has fallen.
Kila pembe ilikuwa inapigana uchumi wako imeanguka in Jesus name.
Every horn that was fighting your economy, it has fallen.
Kila pembe iliyoinamisha maisha yako imeanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Every horn that bent your life, it has fallen in the name of Jesus.
Imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
It's destroyed in the name of Jesus Christ.
Kila nira za uganga, uchawi kwenye familia yenu zimeanguka.
Every yokes of witchcraft, sorcery, the yokes of curse have fallen in the name of Jesus.
Nira za laana zimeanguka kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe nuru
May it be light
pale ulipo nyumbani.
where you are at home.
Kila mmoja
Everyone,
inua simu yako, na uliyepo hapa shika dhabihu yako kwa kujimaliza.
lift up your phone, and those who are here, hold your sacrificial offering, finishing yourself.
Shika mkononi dhabihu yako, weka mbele ya macho yako.
Hold it in your hands. Your sacrificial offering, put it before your eyes.
Na wewe uliye nyumbani,
And you at home,
uliye majumbani, inua juu dhabihu yako au mbegu yako ya injili kupitia simu yako, inua juu.
lift up your sacrificial offering, all your seed of the gospel. Through your phone, lift it up.
Baada tu ya maombi haya, naenda kuachilia upako kwa watu wa mkoani na walioko majumbani, na wewe fuata maombi nitakayoachilia.
After the prayers, I'm going to release anointing to the people of regions and those at home, and you to follow the prayers.
Lakini saa hii ni saa ya kuteka baraka, saa ya kujiunganisha na madhabahu kwa utoaji, ni saa ya kupeleka injili.
But now, it's the hour of blessing. It's the hour of connecting to the altar of giving. It's the hour of sending the gospel.
Inua juu simu yako, uliye hapa, inua juu dhabihu yako.
Lift up your phone. Here, lift up your sacrificial offering.
Na wewe kama unatumia simu yako, inua tu.
If you are using your phone, you lift it.
Ninaibariki kila simu iwe baraka isiwe baraka.
I bless every phone to be a blessing and not bad luck.
Asante Mungu kwa ajili ya watu wako.
Thank God for your people.
Naachilia upako kwenye maisha ya watoto wako hawa, upako wa kibiashara, upako wa kiuchumi, upako wa kazi, upako wa mafanikio, kuinuliwa kiuchumi.
I release anointing in the lives of your children. The anointing of business, anointing of economy, anointing of jobs, anointing of prosperity, being exalted in economy.
Unajimaliza madhabahuni, utaonekana mbele za watu.
You're finishing yourself at the altar. You'll be visible before people.
Pokea double favor in the name of Jesus.
Receive kibali mara mbili katika jina la Yesu.
Na iwe nuru katika maisha yako.
May it be light in your life kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, kimbia weka kwenye chombo kilicho mbele yako.
Without further ado, run and put in the vessel in front of you.
Uliye nyumbani, pokea, nenda ukaongezeke, ukazidishwe na kustawi, na nyota yako ikang'ae.
At home, receive. Go and increase. Multiply, increase at work. May you star shine.
Anza kutuma, anza kutuma. Tuma kupitia nambari zilizo kwenye screen,
Send through the numbers on the screen,
na mtangazaji anazitaja kwa watu wenye redio.
and the presenter will mention to those who have radios.
Na msikilizaji, unaendelea kufuatilia ibada hii ya moja kwa moja kabisa, ikiwa ni Operation Komboa Familia ikiungana na moja kwa moja ibada ya awamu ya pili ya kongamano hili kubwa kabisa la kuvunja kongwa za laana. Kwa hiyo unaisikiliza kupitia redio zetu za Baraka. Nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0754 32 0084, na hiyo ni kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa, hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini wewe ambaye unatumia mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718 32 0084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Airtel kupitia Airtel Money, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0686 593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni nambari ya kwanza kwa wewe mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money, lakini iko nambari ya pili kwa wewe mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money na nambari hiyo ni 0784 390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0627 681786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hiyo ni kwa mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa. Lakini ule mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari ni 51977040, na kisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Hiyo ni kwa ule mtandao wa Vodacom kwa mfumo wa lipa namba. Lakini kwa ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba, nambari ni 18899216, na kisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni kwa wale watumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba. Lakini kwa ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari ni 230410. Na majira haya, acha turudi moja kwa moja madhabahuni, maelekezo kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Naomba muendelee kuwatajia watu namba pia.
Come, please. Keep on mentioning numbers to people.
Na wale walioko majumbani, unayenisikiliza,
And those at home, you're listening.
unanisikiliza, unasikiliza kwenye TV, radio, mitandao, unasema na mimi napeleka injili, natoa 50,000, natoa 30,000, natoa 20,000, 10,000 au 5,000.
You who listens. You're listening on radio, on TV, on social media. You're saying, I'm also standing the gospel. I give 50,000. I give 30,000. I give 20,000. 10,000 or 5,000.
Inua simu yako na wewe.
Lift up your phone.
Baba, naachilia baraka juu ya watoto wako, baraka za kiuchumi, baraka za kifedha, baraka za kazi, baraka za mafanikio, mkaongezeke na kuzidishwa sana, na nyota zenu zikang'ae kama wengine walivyokuja hapa mbele.
Father, I release blessing over your children. Blessings of economy. Blessings of finance. Blessings of job. Blessings of prosperity. May you increase and multiply. May your star shine. As others came here at the front, and you at home giving, I'm also blessing you.
Na wewe uko nyumbani unatoa, na wewe nakubariki, na wewe nakubariki, na wewe nakubariki.
I'm also blessing you. I'm also blessing you.
Nyota yako ikang'ae, maisha yako yakang'ae, ukainuke na kuangaza.
May your star shine. May your life shine. May you arise and shine.
Kibali kiwe juu yako.
Favor be upon you.
Pokea double favor in Jesus name.
Receive kibali mara mbili kwa jina la Yesu.
Na wewe saa hii anza kutuma, nambari ziko kwenye screen.
And you now start sending. The numbers are on the screen.
Kama navyoombea hawa, nimekuombea na wewe.
As I pray for them, I pray for you.
Namba ziko kwenye screen tayari.
The numbers are on the screen already.
Anza kutuma na zinatajwa na mtangazaji.
Start sending and the presenter is mentioning.
Naomba mtangazaji rudia, anza kutaja upya.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kufuatilia ibada hii ya moja kwa moja kabisa kutoka hapa katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Na majira haya ni muda wa kumtolea Mungu sadaka yako ya Injili. Yako makundi matano kwenye Injili, iko 50,000, 30,000, 20,000, 10,000 pamoja na shilingi 5,000. Basi chagua kundi lolote ambao unaliweza, na itakuwa ni baraka moja kwa moja katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Kwa kuanzia watumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0754 32 00 84, na kisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718 320084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Airtel kupitia Airtel Money, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0686 593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia huo mtandao wa Airtel, iko nambari ya pili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari hiyo ni 0784 390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni nambari ya pili kwa mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0627 68 17 86. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hiyo ni kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa. Lakini wewe ambaye unasema unatumia ule mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa kwa mfumo wa lipa namba, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 51977040. Hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba 6, hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni kwa watumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 23041086. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hiyo ni kwa ile lipa namba kwa mtumiaji wa Halotel. Na nambari ambazo nimekutajia tangu awali ni kwa yeye ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutuma sadaka yako moja kwa moja kabisa, itakuwa imefika moja kwa moja katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Lakini wewe ambaye unasema uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Zimbabwe na unatazama kupitia television pamoja na mitandao yetu ya kijamii pamoja na Zoom Live, basi ni matumaini yangu nambari kwa ajili ya kutuma sadaka unaiona hapo mubashara kabisa kupitia screen yako. Lakini wewe ambaye unasikiliza kutokea nchini Kenya, unasikiliza kupitia Gitugi FM, Aviation FM pamoja na redio yetu ambayo iko jijini Nairobi 91.3. Nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako wewe ambaye uko nchini Kenya, hakikisha unatuma kupitia Safaricom, na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye uko nchini Kenya pia iko nambari ya pili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, nayo hakikisha unatuma kupitia Safaricom, na nambari hiyo ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni kwa ambaye uko nchini Kenya, kisha unatuma kupitia nambari hizo. Lakini wewe ambaye uko nchini Msumbiji, basi kisha unatuma kupitia Emola, na kupitia nambari hizo unaziona moja kwa moja kabisa. Basi majira haya acha turejee madhabahuni, maelekezo kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. I'm telling you.
Nakwambia,
Siwezi. Watu wanapokuja wanakuja kwa sababu ya mtumishi wa Mungu yuko hapa.
when people come, they come because the servant of God is here.
Na sitaki watu wateseke.
And I don't want people to suffer.
Ninasikia kahasira kanakuja kwa mbali. Sasa hii nimetoa tu onyo.
Now I just give away.
Watu wasichezee watu wanaokuja huku.
People should not play. People are coming here.
Mara wanasumbua, mara basiri, mara kwenye basi bovu.
They bother them.
Na nitaleta mapya.
I'll bring them new.
So unaifahamu ile basi ya Rise and Shine.
You know their Rise and Shine bus, yeah?
Nikikasirika naleta 20 hayo.
If I get angry, I'll bring 20 of them.
Sijasema naleta, nikikasirika.
I did not say I'm bringing them. I'm saying if I get angry.
Watu wa Msumbiji inachukulia pale boda inaleta. Watu wa kila vituo vya redio kunakuwa na watu wakiondoka ni taratibu, wala wataki kukimbizwa, wanaenda kwenye upako starehe. Ila wakosagi nao wale ambao wanasema tumeingia ili gari letu hatulipi chochote. Nyinyi watu, yaani watu wengine. Kuna watu wewe unalipa, kuna watu sasa silipi ila kwetu gari inakula mafuta. Gari na inabidi watu wengine waombee watu wengine. Mtalipa eh? Sasa sijawaambia naleta. Msianze kwenda kutangaza kwamba analeta. Hiyo nimesikia tu kuna hasira fulani inakuja. Nikikasirika tu mtasikia natangaza hapa. Niachieni hiyo kazi. Ngoja nifikirie.
Ila waambie watu wa mabasi. Nimepata taarifa juzi wanasumbua watu. Wangapi wameteseka, wamesumbuliwa? Naona. Mpaka tukataka kuweka stendi pale, tuweke ofisi pale stendi ya Magufuli. Kwamba mtu akifika pale anapata Rise and Shine ofisi, ndio anasaidiwa kupata magari ya kuja huko. Tutaanza na hilo kwanza. Mpaka ndio nililetea taarifa kwamba watu nikasema okay, hawa wanachokoza upako eh. Nikikasirika tu, yani hawatawaona Magufuli. Mabasi yanakuja kupaki hapo. Sijui nikasirike. Kwa Wasukuma yaje mangapi? Mliho. Huko nafikiri itakuwa mabasi. Tukasirike. Haya, ngoja kwanza. Ninasikia kuna kasira kanakuja. Nikisikia tena. Nikisikia tena. Ha? Redio zimekata wapi? Kilosa. Muwe na amani. Kilosa kuna shida ilitokea. Nini? Ile ya Top Radio. Muwe na amani, kuna shida ilitokea mlimani. Inarekebishwa na mtaanza kusikia. Na Simiyu. Zanzibar msikii? Watu wa Zanzibar kwa wapi? Mpo? Itashughulikia, wanarekebisha. Dakika mwezi ujao futa. Kama yapo kote itafika. Bwana asifiwe sana. Yaani kama hatataka watu wanasumbua watu huko, utapiga simu special ya ofisini. Kuna kitengo kitahusika. Kikipata watu kadhaa wa eneo hilo, kinawatumia package yenu, mtapokea stand. Mmenielewa? Kama hakuna ofisi kwenu, kama kuna ofisi mtaenda kuchukulia ofisini kwetu. Tanga nako tunajua. Kila mahali ambako nafikiri utupati tunapambana kuwafikia. Kwa muwe na amani, nia ni njema. Haya, msije mkanikalisha sana hapa, sawa? Nawapenda sana. Naomba watu wa mafuta waingie hapa. Ayaya. Leo nimesikia kasira kazuri kukasirika. Ninasikia leo lazima nifanye maamuzi fulani. Ayayayayayayayay. Tumesharekebisha hiyo. Nilishakataza watu kuchukua mafuta, kuwauzia watu mafuta kwa bei kubwa. Mafuta kama wewe una roho ya Mungu, unataka baraka, chukulia watu wapelekee kwa gharama hiyo hiyo. Kama ni kundi lenu la mji, mnaagiza mafuta kadhaa, changianeni nauli mtu mmoja aende. Sawa? Kwa sababu nia ya mafuta kuwa kuweka 1000 sio kwamba huduma haiwezi kufanya 10,000, 20,000 na ungechukua bado. Nia yetu ni kuwafikia watu wote. Nia yetu sio biashara, ni watu wafikiwe na upako. Sasa wewe ukiingiza nia yako tayari unaingia kwenye kitu ambacho sio baraka. Kafanye biashara zingine na vitu vingine, lakini jambo la upako wasaidie watu, utakuwa na baraka. Kweli unataka kutengeneza dini ndani ya upako? Ayaya. Yaani Mwamposa ningekuwa hivyo wote nyapa mngechukua kwa 10,000 10,000 wote. Kwani usingechukua?
Lakini nimeweka hivyo kwa sababu Mungu mwanzoni zamani tulikuwa tunagawa bure bure kabisa. Wale ambao walikuwepo Vatican na Kilimanjaro bure kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini ilikuwa na tunaambia watu uje na chupa, unagawiwa wote mnapiga kipimo kimoja. Sasa tukiambia uje na chupa, wengine anakuja na chupa limechafuka, ameokota jalalani na naye anataka kukinga. Sasa mtaonekana mmetoka kwa mganga kienyeji. Si ndio? Ndipo Mungu akatupa hekima ya kutafuta kiwanda kitakachotengeneza nini? Chupa zinazofanana. Ili kila mmoja, na hizo chupa ni gharama. Nikawauliza watu, wala sikupanga mimi hata hiyo bei hiyo. Wala waliokuwepo wanakumbuka, si ndio? Niliuliza mtachangia shilingi ngapi? 500. Nilitaja bei 500 au 1000. Wote wakasema 1000. Ndio hiyo inawafikia. Kama gharama nyingi zikiongezeka, pia nitawauliza nyinyi wenyewe. Sawa? Nitawauliza nyinyi, mimi mseme mkasema nimetaja. Wakitaja watu 200 katikati yenu, maana yake ni wote tunahusika. Sawa? Kwa hiyo unaona haya yanayotumika hapa, si ndio? Hakuna mtu analipia. Na huduma ipo kwa ajili ya watu. Na Mungu awasaidie watu wake. Sasa mtu mwingine akichukua huko mikoani awafanyie watu gharama, unaumiza watu. Kwa sababu mtu anahitaji na anaumwa, atachukua. Lakini kwako sio baraka hiyo. Sawa sawa. Atakushukuru kwa sababu umemfikishia kule mikoani, lakini nia yako imekuwa ni ya kutengeneza, kufanya biashara. Nia yetu ni kuwasaidia watu. Kama ni sawa, sema sawa sawa. Sema tena. I love you. Sasa mafuta haya ninayoyagusa kwa mikono hii saa hii na upako.
Now the oil that I touch with these hands and the anointing.
Upako uko juu yangu saa hii.
The anointing is upon me now.
Na upako ambao uko juu yangu ninao saa hii.
And the anointing which is upon me, as here I am, I have the anointing already.
Hivi nilivyo hapa, upako tayari ninao. Mafuta yale ni mafuta.
That oil is oil.
Lakini mimi nimepewa upako na uachilia kwenye mafuta.
But I'm given the anointing. I release it in the anointing.
Kama vile ambao ningekugusa, mafuta hayo yataletwa mikononi mwako.
Like the way when I touch you, the oil will be brought to your hands.
Utafanya ninachokuelekeza na utapokea muujiza.
You'll do what I'll tell you to do. And you'll receive your miracle.
Na utapokea uponyaji kama unavyotaka.
And you'll receive healing as you want.
Si umeandika?
You wrote it, yeah?
Wangapi wameandika?
How many have written?
Yes. Utapokea mkononi. Cha
You receive it in your hand. The first thing, before you anoint yourself, anoint the crown of your head.
kwanza, kabla hujapaka kokote, paka kwenye kipaji, kwenye utosi wa nini? Kichwa. Halafu pili, gusa kipaji chako, gusa maandishi uliyoyaandika.
And then secondly, touch your forehead and the writing that you wrote.
Sawa? Na ukiwa unagusa, usiombe.
And while touching, don't pray.
Tayari umeandika unachotaka.
Already you've written what you want.
Anza kushukuru Mungu, asante nimepokea hiki, hii imetendeka.
Start thanking God. Thank you, I've received this.
Asante Mungu kwa kunitendea hili.
This is done.
Asante Mungu kwa kunitendea hili, nimepokea muujiza, uponyaji huu nimepokea.
Thank you for answering me. Thank you, God. I've received this memory. I've received this healing.
Tamka, yani usiangalie binadamu saa hiyo.
Do not look at men now.
Saa hiyo muangalie Mungu ukishukuru.
Moment you look at God while giving thanks.
I'm telling you, utaondoka tayari limetendeka hapo.
Nakwambia, you live what is already done.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta nayaweka wakfu.
Father, I thank you for this oil I consecrated to be used with your power as a point of contact.
Yakatumike na nguvu zako as a point of contact. Mafuta, pokea upako wa ishara na miujiza, uponyaji na maajabu.
I receive anointing of signs and miracles, healing and wonders.
Uwe mafuta ya upako, sio mafuta ya kawaida.
Be anointing oil and not no more.
Na kuweka wakfu ukatumike na nguvu za Mungu as a point of contact.
Consecrate you to be used with God as a point of contact.
In the name of Jesus Christ, I bless you.
Katika jina la Yesu Kristo nakubariki.
In Jesus' name, I bless you.
Kwa jina la Yesu nakubariki.
In Jesus' name, I bless you.
Kwa jina la Yesu nakubariki.
In Jesus' name, I bless you.
Kwa jina la Yesu nakubariki.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Pale ulipo, anza kugawa.
Where you are,
Sikiliza, unagawa kama ulivyoelekezwa.
start. Amen. You'll be giving as you instructed.
Wale wa fungu la 10 na shukurani, msio na wasiwasi, eh? Mtatoa sasa. Kama upo na fungu la 10 shukurani, njoo tu hapa mbele. Wakati wengine wanaendelea kupokea mafuta, wewe kimbia tu hapa, nafasi yako pia itakuwepo. Mnapokea? Haya, subirini mpokee mafuta kwanza. Jesus name. Shukurani. Oh, thank you Jesus. Naomba mwasaidie waliokaa kwenye wheelchair pale, waliolala pale, wote mwapake.
Thank you Jesus. Pokea, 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 pokea. Anza kutamka, anza kutamka. Tamka, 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 tamka. Tamka, tamka, tamka. Kila mmoja aliyepaka, simama. Uliyepokea mafuta, usisimame kama hujapokea. Inua juu karatasi yako, sema asante Yesu, nimepokea muujiza. Chukua hiyo karatasi, weka kwenye kifua chako na uweke mkono juu yake, maandishi yaangalie huku kwangu.
Take that paper on your chest and lay your hands on it.
Sema asante Yesu, nimepokea muujiza wangu.
Say, thank you, Jesus, I've received my miracle.
Anza kushukuru, anza kushukuru.
Start giving thanks.
Toa sauti. Toa sauti. Tamka. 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 Karabashatarabo. Tamka, sema asante Yesu, nimepokea uponyaji. Nimepokea muujiza. Nimepokea kufunguliwa. Nimepokea uponyaji wangu.
Deliverance. I receive my healing.
Nimepokea muujiza wangu.
I receive my miracle. Speak.
Tamka.
Speak.
Tamka.
Speak.
Inua sauti.
Lift your voice.
Inua sauti.
Lift your voice.
Inua juu. Naomba turudi tukae, tukae, tukae. Inua juu.
Lift it up.
Sema asante Yesu kwa uponyaji wako juu yangu.
Say thank you, Jesus, for my healing over me.
Napokea uponyaji wako.
I receive my healing.
Napokea muujiza wangu.
I receive my miracle.
Napokea kufunguliwa kwangu.
I receive my deliverance.
Napokea uzima.
I receive life.
Napokea mafanikio yangu. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninapokea uponyaji.
I receive healing.
Inua sauti, anza kusema napokea uponyaji.
Lift up your hand, begin to say, I receive my...
Napokea muujiza wangu. Tamka yale uliyoyaandika.
Speak what you already wrote in your paper.
Tamka, tamka, tamka.
Speak, speak, speak.
Tamka. Tamka.
Katika jina.
In the name, lay hand on your forehead and you'll answer amen loud.
Weka mkono kwenye kipaji cha uso, unaitika amen kwa sauti. Natamka umepokea uponyaji wako.
I declare you've received your healing.
Kama nilivyoachilia upako kwenye mafuta hayo, umepokea muujiza wako,
As I've released the anointing that oil, you have received your miracle.
umepokea uponyaji wako, umepokea kazi uliyotaka, umepokea ndoa uliyoitaka, umepokea watoto uliowataka, umepokea mafanikio uliyoyataka, umepokea uponyaji uliotaka, umepokea usafiri uliotaka, umepokea baraka ulizotaka.
You have received your healing. You have received the job that you wanted. You have received the marriage that you wanted. You have received the children that you wanted. You have received the prosperity that you wanted. You have received the healing that you wanted. You have received the car that you wanted. You have received the blessings that you wanted.
Natamka umepokea nguvu ya maombi uliyoitaka, umepokea hekima uliyoitaka.
I declare you have received the power of prayer that you wanted. You have received the wisdom that you wanted.
Imekuwa katika jina la Yesu.
It is done in the name of Jesus Christ.
Umepokea mafanikio uliyoyataka, umepokea uzao wa watoto uliowataka, umepokea kazi uliyoitaka, umepokea cheo ulichokitaka, umepokea mafanikio uliyoyataka, umepokea muujiza ulioutaka, umepokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
You have received prosperity that you wanted. You have received the offspring of children that you wanted. You have received the job that you wanted. You have received the title that you wanted. You have received the prosperity that you wanted. You have received the miracle which you wanted. You have received deliverance in the name of Jesus.
Anza kushukuru kwamba asante Mungu, nimepokea hili.
Start giving thanks that I've received this.
Toa sauti ya shukurani
Raise a voice of thanksgiving
mpaka usikie amani moyoni mwako.
until you feel peace in your heart.
Wale uliowekea, uliyekuja naye mwekee mkono.
The one you came with, lay hands on them.
Shukuru Mungu kwa kumponya mpaka usikie furaha na moyoni mwako amani.
Give thanks to God for healing him or her. And miracles are taking place.
Kila mahali uponyaji unatendeka.
Everywhere healing is taking place.
Saidia watu. Miracle, miracle, miracle.
Miujiza, miujiza, miujiza.
Wasaidie watu kila mahali.
Help people everywhere.
Umepokea muujiza.
You have received your miracle. Receive it.
Askari unafanya nini? Saidia mtu.
Receive it.
Umepokea muujiza wako.
You have received your miracle.
Umepokea uponyaji wako.
You have received your healing.
Umepokea kufunguliwa kwako.
You have received your deliverance.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Wasaidieni watu. Toa sauti, usiniangalie mimi. Toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Raise the voice, raise the voice.
Toa sauti, toa sauti.
Raise the voice.
Shukurani yako ni ushindi wako.
Your thanksgiving is your victory.
Shukurani yako ni ushindi wako.
Your thanksgiving is your victory.
Shukurani yako imebeba ushindi wako.
Your thanksgiving is carrying your victory.
Toa sauti ya shukurani kwa Mungu.
Raise the voice of thanksgiving to God.
Toa sauti ya shukurani kwa Mungu.
Raise the voice of thanksgiving to God.
Shukuru.
Give thanks.
Toa sauti ya shukurani. Shukuru.
Give thanks.
Shukuru.
Give thanks.
Shukuru.
Give thanks.
Inua sauti.
Raise your voice.
Sauti yako sio ya maombi, ni sauti ya shukurani.
Your voice should not be your prayer. It's just the voice of thanksgiving.
Toa sauti.
Raise your voice.
Toa sauti.
Raise your voice.
Angalia watu. Toa sauti ya shukurani. Shukuru, shukuru.
Raise the voice of thanksgiving. Give thanks. Give thanks.
Toa sauti ya shukurani.
Raise the voice of thanksgiving.
Shukuru Mungu.
Give thanks to God.
Toa sauti.
Raise your voice.
Toa sauti.
Raise your voice.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hands.
Natamka umepona katika jina la Yesu.
I declare you are healed in the name of Jesus.
Umepokea kazi yako katika jina la Yesu.
You have received your job in the name of Jesus.
Tayari imekwisha kuwa.
It's already done.
Umepokea biashara uliyoitaka katika jina la Yesu Kristo.
You have received the business you want in the name of Jesus.
Umezidiwa na wateja katika jina la Yesu Kristo.
You have overwhelmed with customers in the name of Jesus.
Umepokea uponyaji kwenye nguvu za kiume katika jina la Yesu Kristo.
You have received your manhood power in the name of Jesus.
Umepokea muujiza katika maisha yako.
You have received miracle in your life.
Umefunguliwa nyota yako katika jina la Yesu Kristo.
Your star is delivered in the name of Jesus Christ.
Umeme kwenye mwili wako umerudi katika jina la Yesu Kristo.
The electricity in your body is back in the name of Jesus Christ.
Umepokea uponyaji wa ndoa yako katika jina la Yesu Kristo.
You have received the healing of your marriage in the name of Jesus Christ.
Umepokea amani kwenye familia yako in Jesus name.
You have received peace in your family in the name of Jesus.
Umepokea baraka in Jesus name.
You have received blessing in the name of Jesus.
Imeisha kuwa in Jesus name.
It's done kwa jina la Yesu.
Paza sauti ya shukrani
Raise a voice of thanksgiving.
katika jina.
In the name.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Sikiliza, kila mmoja umepokea uponyaji na muujiza wako.
Listen. Everyone, you've received healing and your miracle.
Wengine saa hii ninapoongea utapata habari kutoka nyumbani nini kimetokea tayari.
Others right now as I speak, you'll be informed what happened at home already.
Wewe ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa na tatizo, cheki mwili wako sasa.
You were sick, you're feeling, you couldn't stand.
Ulikuwa huwezi kusimama, simama. Simama kwa jina la Yesu.
Stand up in the name of Jesus at once.
Mara moja. Simama, umepona.
Stand up, you are healed.
Anza kufanya wewe ambaye ulikuwa huwezi kutembea.
You who couldn't walk,
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
do what you couldn't do.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Hatutakuwa na muda wa shuhuda maana ni nyingi sana.
We won't have time for testimony for their plenty.
Kama ulikuwa na tatizo kwenye mwili, sasa ulisikii, inua mkono wako juu.
If you had any problem in your body and now you cannot feel it anymore, lift your up.
Inua mkono wako, unaweza ukaona mikono.
You can see hands.
Mkono wa Mungu umekutendea.
The hand of God have answered you.
Saa hii unapotoka hapa, kila hatua yako mpaka kurudi nyumbani itakuwa na ushuhuda za miujiza.
Right now as you live here, every step that you'll take will have testimonies and miracles.
Na ukirudi mkoani, wasaidie nyumba 2 10.
And we go back to region, help about 2, 10 houses.
Nenda uwe balozi wa nyumba 10,
Go and be an ambassador of 10 houses, of bringing to them good tidings.
wakupeleka habari njema katika jina.
In the name of Jesus, receive blessing, receive favor, receive light.
Pokea baraka, pokea kibali, pokea nuru. Naomba shuhuda za watu wawili tu, wawili watatu inatosha.
Testimony of only 2 or 3 people.
Watu wawili au watatu haraka, wale ambao wametendewa na Mungu.
2 or 3 people.
Na naomba watu wenye fungu la 10 shukrani pia waje hapa.
And people of Thanksgiving and tithe, please come forward.
Shukrani, fungu la 10, come. Sio hapa mama, hapo. Ulikuwa na tatizo umepona? Yule pale mama. Media wako wapi? Tuambie haraka.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Mama hapo kwa miaka 3 mtume alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Miaka 3 hawezi kutembea.
Miaka 3 alikuwa hawezi kabisa, alikuwa anatembea na shingo mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mtume anatembea mwenyewe mama.
Pigia Yesu makofi ya juu. Mpandishe hapo juu. Pandishe hapo juu. Ay, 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 ay. Kwa haraka sana naomba watu wa media.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Aha.
Mara baada ya kupaka mafuta ambayo imeachilia upako, baba amepokea upako wa kutembea mara baada ya kuachilia upako.
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea kwa takriban miaka 7 mtume.
Miaka?
Miaka 7.
Ulikuwa unatembelea nini?
Nilikuwa natembea kitaratibu sana, yaani ukienda haraka unaanguka.
Tuonyeshe ulikuwa unapigia ika.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Mama kutoka Dodoma Mpwapwa amekuja akiwa na uvimbe ukiwa chini ya kitovu na dada yake anaugusa.
Aha.
Na sasa hivi mara baada ya maombi wanacheki uvimbe na hakuna, na alikuwa na appointment ya kwenda hospitali Ijumaa.
Wako wapi hao?
Hawa hapa mtume.
Alikuwa na uvimbe kwa miaka mingapi?
Ndio mtume. Kwa miaka 3.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Uvimbe ulikuwa chini ya kitovu na dada yake alikuwa anaugusa.
Walikuwa wanaenda kufanya operation.
Walikuwa wanaenda hospitali.
Walipangiwa operation.
Walikuwa wameambiwa waende kwa ajili ya mavipimo zaidi.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa chini ya
Mama, cheki. Cheki tu kwa mkono. Hapo hapo. Uvimbe upo tena? Eh?
Hamna tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Na pia alikuwa anatokwa na damu.
Amepona.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, kuna kitu kingine kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Huyu dada kwa muda mrefu alikuwa na uvimbe.
Ay.
Lakini baada ya maombi sasa hivi anasema uvimbe umepotea na hana uvimbe tena.
Hana uvimbe tena.
Ndio mtume.
Ulikuwa uvimbe wapi dada?
Nilikuwa nao tumboni na nilikuwa natoka damu kizazi. Mimi ndo nilituma shuhuda ambaye Mariam Bakari Nurudini.
Eh?
Nilituma shuhuda yangu, nilikuwa natoka damu kama mzazi, nikawa mtume, lakini nilikuwa sijawahi kuzaa mtoto hata mmoja.
Cheki mwili wako sasa.
Sina.
Hamna uvimbe.
Hamna tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Ay, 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 ay.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Dada hapa amekuja hapa anashikiliwa mtume, alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Nani alimshikilia?
Mume wake mtume.
Yuko wapi mume wake?
Huyu hapa.
Ulikuwa unamshikiliaje? Tuonyeshe. Vile vile ulikuwa unamshikilia mshike.
Huyu ni shemeji yangu.
Ulikuwa unamshikiliaje? Nyie mnasema mume wake wakati shemeji yake. Mwachie sasa atembee. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi. Njoo shemeji yake. Hawa watu wanakupa nafasi ambayo sio yako bwana. Lakini umefanya vizuri kusema haraka haraka eh? Haleluya. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Dada hapa alikuwa na maumivu ya kiuno, anasema alikuwa hawezi hata kuinama mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi dada anainama pasipo na maumivu yoyote.
Inama. Inuka. Ulikuwa unaumwa?
Ndio.
Sasa hivi Pigia Yesu makofi.
nimepona.
Shuhuda zinatosha. Pokea neema. Pokea neema. Pokea. Jesus. Pale mlipo wale ambao mna fungu la 10, shukrani inua juu. Shukrani na fungu la 10. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Wameinua fungu la 10, wameinua shukrani zao. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo, nenda mkastawi. Amen. Wake up. Wake up. Watu wote wa mikoani pokea baraka. Muende na ushindi wa ajabu.
Go with amazing victory.
Kila safari yako itakuwa ni ushuhuda.
Every step of yours will be a testimony.
I love you. God bless you.
Nawapenda, Mungu awabariki.
Bye bye. Waisha upako nyumbani.
Bye bye. Press the anointing home.
Nenda mkafanikiwe.
Go and prosper.
Karatasi zitabaki hapa tayari, watu wa Mungu. Baba, nabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nini? Nini? Kuna watu wanakumbuka? Naomba watu warudi kukaa tafadhali. Nenda kwa amani. Nataka kuamini Mungu amekutendea tayari. Nenda kwa amani. Shukrani. Pokea baraka ukazidisha.
Amen. Msikilizaji pamoja na mtazamaji ambao ulikuwa unafuatilia hii operation kubwa kabisa, operation Komboa Familia. Tayari mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa amehitimisha operation hii siku ya leo Jumanne, lakini mwisho wa operation ya leo ndio mwanzo wa operation ya siku ya kesho ambako mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa atakuwepo hapa live kabisa kuanzia majira saa 3 usiku akiwa anaachilia upako wa baraka kwenye maisha yako. Usipange kukosa, lakini pia taarifa hii kama umeisikia, mjuze mwingine kwamba kesho moto utaendelea kuwaka kupitia televisheni yako, lakini pia utawaka kupitia redio yako pamoja na mitandao ya kijamii ambayo unayafuatilia. Niendelee kukumbusha pia kuhusiana na kongamano kubwa kabisa siku ya Jumapili, kongamano la kuvuka mipaka.
Kongamano ambalo mtumishi wa Mungu ametangaza kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana. Hiyo itakuwa ni ibada ya kwanza, lakini ya pili itachukua nafasi yake majira ya saa 8 mpaka saa 12 za jioni. Usipange kukosa. Hakikisha ukifika kwenye madhabahu Inuka Ngazi siku ya Jumapili unakuja na passport size ya passport yako kwa wewe ambaye tayari una passport, lakini kama unasema huna passport unatamani kupata passport, hakikisha unakuja na vitambulisho aidha cha mpiga kura ama kile cha uraia. Na kama unasema hata kitambulisho huna, basi passport size hakikisha unakuja nayo, na kwa uhakika kabisa Mungu ataenda mtumishi wa Mungu ataenda kuachilia upako wa kuhakikisha unavuka mipaka kwenye uchumi wako, unavuka mipaka kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, na kila ambacho ulipaswa kuvuka lakini shetani amekushikilia mahali. Basi jua tu Jumapili hii hapa uhakika wa kuvuka mpaka huo hupo kabisa. Na kukumbusha tena kuanzia majira saa 1 mpaka saa 6 kamili za mchana, na ibada ya pili itachukua nafasi majira saa 8 mpaka saa 12 za jioni. Kwa niaba ya Rise and Shine Media, jina langu mimi naitwa Lucy Zakaria Msengi. Shalom.
Engage in strategic prayer. Listen, the seasons of attack in a believer's life, or a season of pruning and making, they are seasons of deep spiritual emphasis. They are seasons of prayer and intercession. That's not the time to pray morning and evening. That's the time to pray anyhow and anytime, because you are in a season. Your anchor will be your prayer. Hallelujah. Day and night, you are praying. Lord, I don't know what is happening to my life, but I'm praying. You have your prayer time in the morning, you have your prayer time in the evening, but every time is prayer time. Every time is prayer time. An evil report, your wife just lost her child. What are you doing? I am praying. Why? I'm in a season. Is any man afflicted? James chapter 5 and verse 13. Let him pray. Let him pray. Not let him discuss. Not let him grumble around. Not let him call God names and say, I will backslide. Let him pray. Psalm 34, please. From verse 4 to 7. And then the last part, and we will pray. Psalm 34. I sought the Lord, and he heard me and delivered.